Nataka kuambia Wakenya hivi.
Rudi nyuma huyu hapa.
Kama tutaendelea na hii sarakasi ambayo tutakuwa tukipata katika bunge ikiendelea kama hii, Mr. Speaker, I don't think we agree about it. Mfano
Iloro.
Kwa hivyo tukisema kwamba hao wenzetu ambao waliingia kwa serikali yetu, wale ambao tulikaribisha katika serikali, tunasaidia kwa kuwekea maendeleo katika maeneo yao.
Speaker kwa
Wao wanaendelea kupingana na serikali ambayo imechaguliwa na inapelekea maendeleo katika sehemu zao, na some of them wanakuja hapa na walikuwa kwa upinzani. Nataka tuwaulize Wakenya, watu kama hawa ambao wamekaa kwa upinzani zaidi ya miaka 20, wanaweza waambia nini Wakenya? Mtu amebebana na ODM miaka nenda miaka rudi, leo hii leo anataka tuambia kwamba ati hawezi support ama aungi mkono, ako kwa one term, na yeye ameanguka, ameanguka, ameanguka hadi akachoka. Na hao ndio hao tu bado ambao wanakuja kutuambia kwamba wako one term. Can you listen to them? People like Kalonzo Musyoka, yeye amekuwa kigeugeu, mtu mwenye aeleweki. Raila ameweka kwa barabara na sufuria kwa kichwa, ametembea na masahani akiomba msaada na paybill. Leo hii mtu Mkenya anasimama hapa anatuambia kwamba ataunga mkono Kalonzo Musyoka. Huyu mtu ambaye tunamjua kwamba amekuwa vice president tangu sijui miaka ngapi, hakuna chochote ambayo amefanyia Wakenya. William Samoei Ruto ambaye ni miaka tu 3 peke yake, maendeleo kila mahali Kenya tunaona. Hakuna mtu mtamu na mtu mzuri kama William Samoei Ruto hapa Kenya.
Walai.
Mtu mtamu ambaye amefanya maendeleo hapa Kenya kama William Samoei Ruto. Wakati tulikuwa tunatafutia kura William Samoei Ruto kura, watu wakatutusi, watu wakatuambia kwamba huyu mtu hakuna penye anaenda. Leo hii ndio anaokoa Wakenya kwa kuwapatia affordable housing, kuwapatia masomo mazuri. Saizi angalia HELB. Saizi watoto ambao wanaenda high school, wanaenda universities, wote wamepatiwa affordable school fees imekatwa. Saizi kila mtu anaenjoy maisha. Kwa hivyo nataka tuambie Wakenya, hii propaganda ambazo zinaletwa hapa na watu wetu kutoka upinzani, waachane nazo, wakuje waunge William Samoei Ruto mkono ili tumalize hii kazi ambayo tumeacha. Kwa hivyo saa hii tunaangalia kama kuna mpira ambayo inaelekea. William Samoei Ruto ame fulfill promise yake 1 million. We have new millions in town. Saa hizi watu wako na 1 million. Sasa wewe kama unataka milioni, enda kwa football ucheze. Saa hizi walimu wamepatiwa pesa, polisi wamepatiwa 4 billion. Polisi wana stress saa hii. So unatupigia kelele hapa serikali haifanyi kazi. Na saa hizi kila mtu anaenjoy. Farmers wamepatiwa some money. They are enjoying fertilizers. They are enjoying life. So tunataka tuambie Wakenya, come and enjoy this government, come and join the government. Ni two term. William Samoei Ruto ni term mbili, na hiyo hatubembelezani. Watu wa upinzani wa one term wajipange, tukutane.